Vizuri. Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, tukiwa na FRANK YANGA. FRANK YANGA, pengine kuelekea mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Yanga wanaoenda kuwakabili Biashara United, unaiona wapi nafasi ya Yanga kuweza kufanya vizuri, kuendeleza moto wake ile kwa vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza ni wapongeze wana Yanga kwa sababu ya kitu kimoja, sasa hivi wameshaijua timu yao. Unajua sasa hivi timu ya Yanga ilivyo, hata we mtangazaji wa sasa hivi au kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi wana Yanga wameshaitambua timu yao. Unajua Yanga misimu miwili mitatu ilikuwa sio mbovu, ilikuwa nimekosa tu muunganiko. Sasa hivi kaja mwalimu Nabi pale, profesa huyu kaamua sasa kuisuka timu. Sasa hivi hata we mwenyewe unaipanga. Leo hii ukimfungia Jobu unakutana na mtu mwingine. Leo Kibwana Shomari akiumia unakutana na mtu mwingine. Leo Feston Mayele akiumia unakutana na mtu mwingine. Kwa hiyo tunakwenda kuitafuta Yanga ya kucheza mashindano ya kimataifa kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Sawa? Mwakani tunashiriki mashindano ya kimataifa kwa sababu gani? Jambo la kwanza, ligi hii tunaichukua kabla ya mechi 4 mfululizo. Yaani mechi 4 tayari Yanga kashakuwa bingwa. Kombe la FA tunalichukua kabla ya mechi mbili. Kabla ya mechi mbili. Maana yake kwamba tunaenda kucheza fainali tayari washajua hili kombe ni la Yanga Afrika. Hilo la tatu. La tatu ni uwepo wa mashabiki waelewa. Waelewa kwa sababu sasa hivi tumeshaangalia psychology ya Simba kwamba ukishakosa sasa muonekano mzuri wa uwanjani, kwa sababu nakumbuka miaka miwili mitatu kidogo Simba ilikuwa ina afadhali. Sasa hivi ukienda kuangalia mechi za Simba kibanda umiza, watu wanalalamika huu mpira wa aina gani? Sawa, ukitaka touch, one touch, box to box, nipe mali nikupe. Sasa hivi zipo Yanga Afrika, sawa. Kwa hiyo Simba amekuja na staili nyingine sasa hivi ni ya mapigano. Mapigano FC. Kama jana uliona mashabiki wa Simba wanaovamia mashabiki wa Yanga, ilikuwa sio jambo zuri. Sisi Yanga tupigane sasa hivi, ukitaka tupigane sisi ni uwanjani. Dakika 90 tumemaliza mechi, mechi imeisha. Kesho Biashara ni mtangazie tu kwamba Biashara na mheshimu kwa sababu kuna kipindi alishashika mashindano ya kimataifa. Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi Biashara ajiandae, kesho tunampigia ile pira la aina gani? Pira la kwanza naenda kumpigia Biashara ni lile la unatoa au utoi. Hilo la kwanza. Pira la pili ni lile la tukikutangazia wewe moja kwa moja kwamba tumekupiga, inabidi umwambie mwenzako tumekupiga. Usipotangaza tunakurudia tena. Hilo inaitwa pira popo bawa. Hilo pira popo bawa. Kwa hiyo Biashara kivyo vyote kule kitakachokufanya wewe usifungwe au usione aibu ni kutofika uwanjani tu. Ukifika pale waambie Yanga pointi zenu tayari tatu chukueni uondoke. Lakini ukisema ucheze utakutana na hali ngumu sana. Yeah.
Naam, lakini Biashara United wana mwalimu pale ambaye ni wa viwango vya hali ya juu ambaye amewahi kufundisha moja kati ya vilabu vikubwa nchini hapa. Pengine ubora alionao na ule ambao wanaambukiza kwenye kikosi cha Biashara United, huoni kama unaenda kuleta mgagasiko ndani ya Young Africans na kuhatarisha mchezo wenu wa kesho, matokeo ambayo wanayanga tayari mnayo mfukoni, huoni mnayaweka rehani?
Ukilinganisha benchi la ufundi la Biashara na Yanga, kwanza unaokosea mpira. Unaokosea mpira kwa sababu ukiangalia benchi la Yanga Afrika lina watu wazito. Mwalimu Yanga ilikuwa na mwalimu mkuu Kaze, akatoka mwalimu mkuu Kaze akaja akawa msaidizi. Sasa hivi Yanga ina Profesa Nabi, au sio? Ukiangalia hapo nyuma ya watu pia kuna watu. Sawa? Kwa hiyo ukiangalia hilo swala la benchi ya ufundi, siwezi kuwapa nafasi au Biashara kupata hata alama moja kwa mechi ya kesho, kwa sababu kwanza tuna hasira kubwa sana. Sio hasira wenzetu kurusha ngumi, sisi tuna hasira kwa sababu mechi iliyopita ya ligi tumesuluhu na Mbeya City, japo kwa tuliibiwa mchana, kila mtu alijua kwamba tumeibiwa na mwamuzi, lakini tushaachana na hilo swala, tuna focus mechi inayokuja kesho. Biashara kitakachomsaidia ni kutopeleka timu uwanjani. Hifadhi interview.
Akipeleka timu uwanjani
Biashara yake imeisha. Unajua jina la biashara ni biashara na biashara yake inakuwa imeisha. Kesho kitakachomsaidia asipeleke tu timu uwanjani. Hii video au hii interview irekodi, ihifadhi, alafu kesho mimi utaniuliza hilo swali.
chuma ngapi kesho? Kesho chuma ngapi zinaingia?
Leo si ndio leo naanza kutabiri? Maanake kesho ukiniona mchana mimi nitakupa matokeo. Kesho mchana ukiniona kwenye muda saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Mitaa hiyo, kwa sababu mechi itachezwa saa 1 huko. Mitaa hiyo utaniambia nitakupa. Ila kwa sasa hivi zilikuwa goli 6, zishapungua pungua, zishafika 4.
Ila mpaka kesho zinaweza zikarudi zile zile sita. Kiukweli biashara nawaonea huruma sana.
Kabisa.
Ya.
Na makopa leo unamwagia nani leo?
Makopa naimwagia familia yangu yote, kwa mama yangu, baba yangu, mke wangu, watoto wangu na mimi mwenyewe na Yanga Afrika na mtangazaji wewe nakupa makopa.
Kabisa. Na mimi nastahili makopa yako.
Ya. Unastahili makopa na Ayoma TV inastahili makopa kwa sababu bila waandishi wa habari huwezi kufahamika. Waandishi wa habari wanaifanya kitu kifahamike. Niwaambie ukweli kwamba pia bila kuisahau pia Yanga Afrika. Yanga Afrika imenifanya mimi niwe
Maridadi kabisa. Huyo ni FRANK YANGA akimwaga makopa na akitangaza vita kesho kwa Biashara United, ambaye Biashara unamueleza kwamba akiingia uwanjani na biashara yake
Jina lao ni biashara, akiingia uwanjani na biashara yake imekwisha. Kwa hiyo cha kufanya yeye biashara ili asiingie, asipeleke timu tu, akifika pale wafanye kama alivyofanyaga Simba miaka fulani hivi. Waliingia uwanjani wakatokea mlango wa nyuma speed. Kwa hiyo biashara walichokifanya hivyo wafanye home hapo pale, wa uwanja ule uwanja wa Taifa, afu watokee mlango wa nyuma waondoke. Lakini tofauti wakisema tucheze, tunawapeleka kilio kule mpakani.
bwana, kupitia Ayoma TV, Bombo Nixon nyuma ya kamera, Baraka Silvanos. Asante sana.